Habari, kwa majina naitwa Mwanaisha Mwengere Salim, natokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Bachelor of Arts with Education in Chinese and English Language, mwaka wa tatu, lakini pia nipo katika asasi ya haki za binadamu pale chuoni. Nipo na kaka zangu wawili, tunaomba ujitambulishe.
Asante. Kwa jina naitwa Lipoto George Saninga, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu, nasoma sheria Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia ni katibu mkuu wa Asasi ya Haki za Binadamu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Karibu kaka.
Ndiyo, asante. Kwa jina naitwa Ibrahim Charles Simon, ninasoma mwaka wa pili sheria katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia ni memba wa asasi ya haki za binadamu katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Asanteni sana. Leo tumekuja kutembelea katika taasisi ya sheria na haki za binadamu LHRC. Pia tuna mada ambayo tutaenda kuijadili ambayo inasema kwamba mwongozo wa mitaala ya kufundishia, je, inakidhi mabadiliko ya teknolojia? Kuelekea katika siku ya mwanamke duniani, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu inasema kuwa ubunifu na mabadiliko ya teknolojia ni chachu kuleta usawa wa kijinsia. Kwa hiyo tutakuwa na hii mada ambayo tutaenda kudiscuss, kuijadili kuhusu mitaala yetu inakidhi mabadiliko ya teknolojia. Mimi naona kwamba mitaala yetu bado haijakidhi mabadiliko haya ya teknolojia, kwa sababu kwenye teknolojia bado tupo chini. Kwa hiyo kwa kuanza hapo na kaka, naomba kidogo tuelezee, je, mitaala yetu hii inakidhi mabadiliko ya teknolojia?
Na kwa upande wangu napenda kusema kwamba mitaala yetu bado haikizi mabadiliko ya kiteknolojia kwa sababu mbalimbali.
Mabadiliko ya teknolojia. Ndio.
Mojawapo ni kwamba tukiangalia uhalisia wa nchi yetu, bado katika uwekezaji wa teknolojia unakuwa ni mdogo sana. Kwa hiyo hata kukizi mabadiliko ya kiteknolojia inakuwa ni ngumu, kwa sababu unakuta mfano vyuoni mnasoma somo labda la kompyuta. Kompyuta mnazotumia ni 40, wanafunzi mpo 150 au 160. Kwa hiyo unakuta wanafunzi wachache ambao wanaweza kutumia kompyuta kwa wakati mmoja, hadi mnafanya labda, yaani unakuta kuna practical mnaweza kuwa mnaifanya, lakini msifanye kwa pamoja. Kwa hiyo mabadiliko ya kiteknolojia yanayomtaka mwanafunzi labda awe na skills za kutumia kompyuta mwenyewe anazikosa kutokana na kwamba nchi haijawekeza vya kutosha katika miundombinu ya kompyuta na miundombinu mingine. Lakini pia naweza kusema mfano matumizi ya vitabu. Unakuta vitabu vimechapishwa miaka mingi iliyopita, lakini hadi sasa hivi vinakuwa vinatumika. Kwa unakuta vile vitabu havikizi mabadiliko ya kiteknolojia. Mfano si tunatumia hizi course outline ambazo zinaelezea mtasoma kitu fulani kitu fulani. Unakuta ile course outline labda imeandikwa mwaka 97. Kwa utakuta ni muda mrefu hadi sasa hivi bado tunatumia zile zile. Kwa kuna vitu ambavyo vilifundishwa mwaka 97 lakini sasa hivi vimebadilika position yake, nafasi yake. Kwa unakuta ni vigumu kuendana na mabadiliko ya kiteknolojia. Kama tungekuwa tunataka kwenda na mabadiliko ya kiteknolojia, tungekuwa tunaendelea kunini kubadilisha pia hizi vifaa vya kufundishia kama hivyo vitabu au hiyo miongozo ya kufundishia yenyewe. Kwa hiyo kwangu mimi bado hatukizi mabadiliko, mitaala yetu haikizi mabadiliko ya kiteknolojia.
Asante. Karibu kaka Simon kwa mchango.
Ndiyo, nashukuru. Kwangu mimi niseme kwamba nisije nikasema moja kwa moja kwamba haikizi kwa kiasi fulani, na ninashukuru serikali kwa sababu inazidi kufanya juhudi katika kuimarisha masuala mazima ya teknolojia. Tumeona kuna juhudi mbalimbali zinazidi kufanyika hata katika vyuo vyetu. Kwa mfano katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuna effort mbalimbali ambazo zimezidi kufanyika. Kwa mfano pale ukienda kwenye new library yetu pale kuna haya mambo ya kiteknolojia, kuna kompyuta pale room ambayo unaweza uka-access chochote kile kitu ambacho unahitaji. Kwa hiyo ni sehemu moja kwa moja kwamba sio kwamba yani tunayo, lakini kwa kwenye suala zima la kukizi naona bado Na niseme kwamba labda pengine kulingana na uchumi wetu, ndio maana serikali bado haijawekeza sana kwenye suala zima la teknolojia. Lakini pia labda pengine niweze kulink sasa kwenye suala zima la teknolojia, labda kidogo kwa wanaume kwenye suala zima la teknolojia kidogo wenyewe wanaanza kuli experience wakiwa bado tukiwa bado kidogo ni katika level ya huku chini, niseme kwenye level ya chini. Lakini kwa wanawake mara nyingi huwa wanaanza ku experience hii swala zima la teknolojia wakiwa katika level hii ya chuo kikuu. Naona. Kwa basi kwa mfano kuna tuseme tu mazingira yale ya kawaida, hasa wale wanaotokea mazingira huko ya vijijini kule, hasa kwa wanawake au wasichana, unakuta yani na kwao kwenye swala zima hata la kumiliki simu inakuwa kwao ni ngumu. Naona, lakini kwa wavulana kidogo yenyewe sio ngumu sana. Wavulana wenyewe wanapewa opportunity ya kumiliki simu, nakuta mtu yuko pengine yuko darasa la saba, yuko form 1, form 2 ana simu, lakini mwanamke yani bado kule chini, yani wanachukulia kwamba endapo akimiliki simu atajiingiza katika vitendo ambavyo ni viovu. Naona. Kwa wazazi wetu hata kule chini bado wenyewe hawasupport teknolojia. Kwa basi ni ngumu sana kwa endapo wazazi wasipoelimishwa kuhusiana na umuhimu wa teknolojia kwa maisha yetu ya sasa hivi, maana sisi ni inatakiwa tuendane na teknolojia. Maana kuna msemo unasema kwamba teknolojia hatuwezi tukaiacha nyuma. Yaani teknolojia lazima tuendane nayo. Hasa katika ulimwengu huu wa karne hii tuliopo ya sasa, na teknolojia ndio inazidi kushika kasi. Kwa basi mimi naona kwenye suala zima la mitaala yetu bado sio kwamba inakidhi moja kwa moja, ingawa kuna effort ambazo zinafanyika, lakini naona bado kuna sehemu ambazo inatakiwa tufanye effort zaidi, hasa serikali katika kusupport swala zima la teknolojia. Ndio.
Kwa kuongezea pia hapo, ndiyo effort zipo na zimewekwa. Kwa mfano pale chuoni kuna computer room. Unakuta ile mtu anaingia, mwanafunzi mwenyewe pia, baadhi ya wanafunzi. Unakuta mtu anaingia badala ya kusearch material hivyo kwa ajili ya kujisomea, anaingia anaangalia vitu vingine YouTube, anaangalia muziki. Kwa hiyo hiyo moja kwa moja inakuwa haimsaidii yeye katika kufanya, katika kuhakikisha kwamba ana nini, anafaulu au anafikia nini malengo yake ambayo amejiwekea. Kwa hiyo kutokana na hili swala, kuna vitu ambavyo vimekosekana katika kukidhi mabadiliko ya teknolojia katika mitaala ya Tanzania.
Labda pengine pia nijaribu kutrace back, nijaribu kuongelea nchi kama ambazo zimeendelea. Kwa mfano ukiangalia nchi ya China ni nchi ambayo imeendelea, naona, lakini pia hata kwenye suala zima la teknolojia, maana tunaongelea kwenda kwenye hii siku ya wanawake duniani. Ukiangalia nchi ya China, nilikuwa najaribu kufuatia, kuna baadhi ya ripoti za mwaka 2018, nimejaribu kuona wenyewe wamejitahidi sana katika kumfanya mwanamke aweze kuwa kwenda pamoja na teknolojia. Kwa mfano nimejaribu kufuatilia, yani mpaka sasa hivi, mpaka ile ripoti ya mwaka 2018 kumekuwepo na wanawake zaidi ya milioni 100 ambao wamekuwa wakijihusisha katika kufanya tafiti mbalimbali katika suala zima la sayansi na teknolojia. Tumeona kuna wanawake wahandisi wengi tu kwa China, lakini pia kuna wanasayansi wanaohusiana na masuala mazima ya hisabati, fizikia, chemistry na vitu kama hivyo. Kwa basi kwa nchi kama China ambayo yenyewe imeendelea, lakini pia imewekeza katika suala zima la teknolojia, ambapo tunaona wanawake wengi wapo katika wapo yani tuseme kwamba usawa sio kwamba kuna ile kwamba 50 kwa 50 kwa China, lakini ile inaonekana effort ambayo serikali imefanya. Maana nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2021 serikali iliamua sasa rasmi kuwasapoti wanawake katika suala zima la kufikia teknolojia. Kwa basi kwa nchi yetu, nije kwa nchi yetu kidogo bado ni changamoto. Ukiangalia mpaka sasa bado kuna kazi nyingine ambazo kweli yani inaonekana kwamba ni za wanaume, unaona. Wanawake kidogo inakuwa ni changamoto, unaona. Kuna kazi ingawa wapo lakini wachache. Kwa mfano kwenye kazi, kuna kazi kama za uhandisi, unaona hizi nandi za uhandisi na kwa wanawake ni wachache, wanaume ni wengi. Kwa basi bado yani nisije nikasema moja kwa moja kwamba teknolojia yetu inakidhi, bado kwa kweli ni changamoto hasa kwa nchi zetu hizi ambazo zina uchumi wa kati ambao zinazidi kuendelea. Ndio.
Hebu kaka, mchango.
Mi kama nilivyokuwa nimeshasema awali kwamba mitaala yetu bado inakuwa haikidhi mabadiliko ya teknolojia, na kama haikidhi basi kuna jitihada zinatakiwa kufanyika ili kuhakikisha kwamba tunakidhi mabadiliko ya teknolojia. Yaani mitaala itakapokuwa inakidhi mabadiliko ya kiteknolojia, tutapata matokeo makubwa mazuri kuliko ilivyo sasa.
Mfano kama mitaala itabadilika kufundishia katika masuala ya wahandisi, kwa maana mwanzo yani tulikuwa tunaamini, mfano sisi tunavyosoma, nilivyokuwa nasoma kidato cha kwanza hadi cha nne, yani unaamini wanaume ndo wanasoma sayansi, yani wadada ambao wanakuwa wanasoma masomo ya sayansi ni wachache mno kwa kule kwetu. Kwa unakuta wakaka ni wengi kuliko. Kwa ile pale pia inatokana na imani yenyewe ya watu. Kwa kama mitaala ikiweza ku accommodate, maana hata ukisoma wale wanasayansi ambao wapo kwenye vile vitabu utaona akina Isaac Newton, akina Galileo, huwezi kuona mdada pale, huwezi kuona mwanamke.
Wachache ndio.
Kwa kama mitaala ikibadilika, wakiswitch labda wakileta wakiswitch labda na watu ambao wanaweza kumotivate hata mwanamke naye au mdada akafikiria kwamba niwe kama mtu fulani, niwe kama mtu fulani, naye anaendana na mabadiliko ya teknolojia. Lakini pia katika masuala mazima ya kuwekeza, kama serikali itawekeza vya kutosha kwa kuhakikisha kwamba labda mashuleni kuna kompyuta za kutosha, mashuleni kuna kama ni vishikwambi, niliona kwa mfano baada ya sensa kuna vishikwambi vilitolewa kwa walimu, lakini haitoshi kwa walimu tu, ifike hadi kwa wanafunzi ambao wanaenda kufundishwa masomo ya tehama, wanaenda kufundishwa masomo ya biolojia, ya kemia, basi wanakuwa na access ya kupata vitu kupitia teknolojia, ambapo itasaidia kuleta nini mabadiliko na kuendana na hayo mabadiliko tunayotaka, kuendana na mabadiliko ya teknolojia inapobadilika na sisi tunabadilika, kwa sababu teknolojia inabadilika, sisi tupo pale pale. Teknolojia inaenda mbele, sisi tupo pale pale. Kwa unakuta sisi tunarudi nyuma, teknolojia inaenda mbele, tunaachana na hatuwezi kupata maendeleo kupitia hilo.
Ndio.
Labda pengine pia na mimi hapo nimepata kitu kutokana na ripoti alivyokuwa anaongea, na ni kitu ambacho pengine ningesema kwamba yani tunaposema mabadiliko ya teknolojia ni lazima kwanza tuanzie katika level ya chini. Hatuwezi tukasema mabadiliko si tuanzie katika level ya chuo kikuu, hapana. Ina maana mabadiliko yanatakiwa yaanze kuonekana katika ngazi ya chini kabisa, hasa kule chini ambapo mtoto anaanza shule, labda niseme katika hii na primary au shule za msingi, natakiwa tuanzie kule, maana tukianzia kule mtu anakuwa anazidi kusonga na yale mabadiliko, anapozidi kwenda kupanda na mabadiliko yanazidi kutembea naye. Kwa basi mimi sio lazima naona kwamba mabadiliko kwanza yaanzie kule chini katika ngazi ya chini kabisa kule, afu ndio tutaendelea huko. Ndio.
Mimi naona wanawake pia wanapaswa kushiriki katika ufahamu kuhusiana na masuala ya kidijitali. Kama hapo kaka alivyosema kwamba kwanza hivyo unakuta mwanaume au mvulana ndo anapatiwa simu alafu msichana anakuwa hivyo hana simu, kwa sababu wanaonekana kwamba msichana akipatiwa simu wakati yuko na umri mdogo atabadilika, atakuwa na maadili mabaya, kitu ambacho sio kweli. Kwa hiyo kama wazazi, kama wadau, wanatakiwa wahakikishe kwamba watoto wa kike pia wanahusishwa katika kufahamu masuala nini ya kidijitali. Ndio unakuta kama vile mtoto anafika chuo kikuu, badala ya kutumia simu katika kujifundishia au kusomea, anakuwa anatumia simu kuposti vitu ambavyo sio vizuri, kutumia simu kupiga picha ambazo zinakuwa baadaye zinamletea nini athari kisaikolojia pia katika nini, katika jamii yake. Hivyo jinsia K inapaswa katika ushirikishwaji katika nini swala la teknolojia. Kwa hiyo kama tunavyoona hapo, je, jinsia K kwa sasa ushirikishaji wake kwenye teknolojia ukoje? Kwamba jinsia K inashirikishwa katika ufahamu wa teknolojia ama haishirikishwi?
Kwa upande wangu naweza kusema kwamba ushirikishwaji upo, lakini bado ni kidogo sana ili kufikia malengo, kwa sababu sehemu nyingi tunapigania kuwa na 50 kwa 50. Mfano tukiwa na wahandisi 50, basi wahandisi 25 wawe wa kike, wahandisi 25 wawe wa kiume. Kwa hiyo kwangu mimi naona kwamba jinsia K bado haishirikishwi, ipasavyo. Ndio maana tunakuwa tunaona bado wapo nyuma, na hii inatokana na chini, katika level ya chini. Kaka Ibrahim kaongea vizuri, yaani kuanzia level ya chini, maana ukiona ile nani trend inavyokuwa inaenda, mnavotoka chini wapo wengi kidogo, wanaenda wanapungua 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 hadi mnafika chuo kikuu, Labda wanaochukua bachelor ya engineering unakuta ni wachache. Sasa hatuwezi kupata wahandisi labda wengi, au hatuwezi kupata madaktari wengi wa kike kama mitaala yetu au kama teknolojia yetu haibadiliki katika kuhakikisha kwamba tunakidhi haya mahitaji ya watu ambao wapo wanasoma kuanzia chini. Kwa jinsia ke haishirikishwi ipasavyo katika masuala ya kiteknolojia. Ndio maana tunaona hata matumizi ya simu, hata katika familia tu ni vigumu mama kumiliki simu labda smartphone, lakini baba ni rahisi. Kwa hii yote katika simu tunaamini pia kuna teknolojia, kuna vitu mtu anavisoma huko, kuna vitu mtu anaweza kuvipata huko ambavyo vinahusiana na mabadiliko. Kuna mtu anaweza kufanya biashara, ni teknolojia, anaweza kufanya biashara kupitia simu. Lakini unakuta ni vigumu mwanamke kumiliki simu hata kijijini au hata mjini, yani ni vigumu mwanamke kumiliki smartphone kuliko mwanaume. Kwa hiyo jinsia ke kiujumla ni bado haishirikishwi ipasavyo katika mabadiliko ya nini ya kiteknolojia.
Okay. Sasa nini kifanyike ili ushirikishwaji mzuri wa jinsia ke kwenye teknolojia? Mimi naona kwamba jinsia ke kama alivyosema hapo kaka zangu kwamba toka kule chini katika mfano primary level nini, kwamba kuwa na usawa wa kijinsia, kwamba unapompatia mtoto wa kiume kitu au simu au kompyuta na mtoto wa kike pia mpatie, kwa sababu ile itamfanya yeye awe na uelewa, na pia unatakiwa umfundishe kwamba simu hii matumizi yake ni hivi na hivi, unatakiwa kusearch hiki na hiki. Kwa ajili hivyo itamsaidia yeye anapata material, itamsaidia pia hata kuondoa ile ushamba. Kwa mfano kama hivyo akija kupata simu akiwa mtu mzima, akiona labda msanii fulani amepost kitu fulani, kwa hiyo naye anakuwa anapost. Lakini kama alikuwa na uelewa toka yupo mtoto kwamba simu natakiwa nitumie hivi na hivi au nikitumia hivi na hivi sio sahihi, hiyo itamsaidia yeye katika kufanyaje, kuelewa hivyo kuhusiana na masomo yake na vitu vingine.
Labda pengine hapo nini kifanyike? Mimi cha kwanza nachoona kwamba labda pengine hii kauli mbiu ya mwaka huu labda pengine ikawe chachu sasa kwa serikali kwenye swala zima la kusapoti maendeleo ya teknolojia hasa kwa jinsia ke, lakini pia na kwa wote, yani kati ya mwanamke na mwanaume, maana hatujaendelea sana. Lakini pia tunapozungumzia sasa kwa upande wa mwanamke bado, yani mimi naona kwamba serikali pia isapoti sana, yani isapoti kwenye swala zima la teknolojia, maana sasa hivi kweli ni teknolojia, ndio maana naona sasa hivi kuna kuwepo na hali na magari, kuna kuwepo na ndege ambazo zinaendeshwa bila rubani. Hiyo yote ni teknolojia. Kwa basi serikali itakapozidi kuwekeza katika teknolojia na watu wakazidi kuifahamu teknolojia inataka nini, na watu wengi watawekeza kule. Kwa hiyo serikali itakapowekeza na watu wengi watapata uelewa zaidi ya teknolojia na kuweza kujihusisha zaidi na teknolojia. Lakini pia kingine mimi nachoamini kwenye suala zima la elimu. Sisi wenyewe pia hata watu walio wataalamu sana katika suala zima la teknolojia bado ni wachache, naona. Kwa hiyo unakuta yani watu unakuta ni wanafahamu teknolojia ni wachache. Kwa hiyo unakuta sasa, je, hao watu wengine wanataka kufahamu teknolojia, nani atawafundisha, nani atawaelekeza? Kwa hiyo basi kwenye suala zima la elimu pia kuhusiana na teknolojia natakiwa na yenyewe pia litiliwe mkazo. Yeah, point sana.
Asante. Hapo kaka Ibrahimu alivyoongea kuna kitu nikawa nimekipata kuhusiana na namna ambavyo tunaweza kufanya ushirikishaji kwa watu wengine kuhusiana na teknolojia. Kwa kama tutaamua kuwekeza kwa wanawake na wanaume pia, unapoenda kutoa material au unapoenda kutoa labda matumizi ya vifaa kama vya kielektroniki kama kompyuta ama vishikwambi ama hizi kompyuta mpakato, laptop, basi unatoa kwa kuzingatia pia jinsia, kwa sababu unaweza kuta wanatumia watu wachache ambao wanakuja kupata nini? Kupata ujuzi kuhusiana na hicho kitu, lakini watu wengi tunawaacha bado hawajui na hawawezi kutumia teknolojia. Kwa kuna vitu vingi ambavyo vinaambatana na kubadilika kiteknolojia. Maana tunaweza kuwa na teknolojia na tusiitumie. Tusipoitumia hakuna kitu kitakachobadilika. Kwa kauli mbiu ya mwaka huu tunaendelea kusisitiza vile vile kwamba iwe chachu kwa wadau mbalimbali, sekta binafsi, kwa serikali kuhakikisha kwamba hii kauli mbiu inaenda kuzaa matunda Kwa kuleta usawa wa kijinsia katika matumizi ya teknolojia. Kwa kufanya hivyo naamini tutakuwa tunatoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kwa sababu kwanza kujua kuhusu teknolojia inatakiwa tutumie katika kwa usawa wa kijinsia ni jambo moja. Kuanza kutekeleza ni jambo jingine, na kupata matokeo ni jambo jingine vile vile.
Ndiyo, nina swali pengine naweza nikauliza au pengine tunaweza tukajadili kwa pamoja. Kuna siku nilisoma jarida nikaona kwamba kuna hivyo baada ya miaka kama 30 au 40 kutakuwa na uzinduzi wa robot ambao robot yao watakuwa wana replace kama walimu nini hivyo katika masuala ya hivyo ya mitaala. Nyinyi mnalichukuliaje hili swala au mnaonaje kwa mfano kama hivyo robot akiwa pale na act as a rule kama mwalimu, kwamba wanafunzi kwa sisi mitaala yetu ilivyo na teknolojia yetu bado ilivyo hivyo, kwamba mpaka kufikia miaka hiyo, je, tutakuwa na uwezo na sisi kuweza kuaccess vitu kama hivyo?
Kwanza ili tu na sisi tuadapt labda hiyo teknoloji, labda kwa kuadapt au kwa kujifunza, lazima tuwe tumeanza. Sasa au wanaotoa utafiti labda ni nchi, labda ni Marekani tuseme, walisema labda baada ya miaka 40 hakuna lecturer atakuwa anaingia labda darasani au mwalimu, watakuwa wanatumia robot kufundishia. Kwa hiyo wao wamefanya utafiti na kujiridhisha kwamba baada ya miaka 40 tutaweza. Je, kwa Tanzania tumepanga labda kitu gani baada ya miaka mingapi kitokee? Kwa hiyo unakuta yaani sera zetu zinatulimit kwa sababu hatuwezi kufanya kitu ambacho kipo nje ya nini, ya sera.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo kama tutakuwa nacho kwenye sera, nadhani ni kitu kizuri kwa sababu inapunguza nini, inapunguza labda mzigo. Lakini pia sijui kama hilo robot make wao ndo watajua wanaotumia, labda unaweza kuliuliza swali kama hujaelewa, labda kuna sehemu linaweza kuconfuse likafundisha kitu tofauti kabisa.
Yeah.
Sasa sijajua kama wao wanakuwa na monitor vipi. Kwa hiyo labda kama tutakuwa na sera ambayo inahusiana na mabadiliko ya teknolojia katika ufundishaji, labda kukawa na sera ya kutumia robot hivyo. Maana kuna kipindi mfano tulikuwa tunatumia hizo Zoom na kadhalika, watu walikuwa wanajaribisha, wanafanya majaribio majaribio. Kwa sijajua kwa sisi sera yetu, sija aware kuhusu sera yetu katika kuhakikisha kwamba labda tunatumia robot katika kufundishia na sio walimu ambao ni physical.
Labda tu mimi pale niseme kwamba yani ni kweli kumekuwepo na ripoti mbalimbali ambazo nchi za wenzetu wamekuwa wakiongelea masuala mazima ya teknolojia. Ni nchi ambazo kidogo zimeendelea sana katika suala zima la teknolojia, lakini kwetu bado ni changamoto kwa sababu sisi bado tujaendelea hata katika suala zima la kiteknolojia. Kwa basi mimi nachoonelea pale tutafikia kule endapo serikali yetu itaamua sasa kufanya kusupport suala zima la teknolojia. Na endapo serikali itasupport, na sisi naamini kwa miaka ijayo baadhi na sisi tutakuwa tumefikia katika hatua kubwa sana katika suala zima la teknolojia. Naona. Kwa basi ni support ya serikali. Endapo serikali ikiamua kusupport teknolojia, na sisi tutafikia kule ambako na nchi nyingine zimefika. Unajua maendeleo na yenyewe huwa yanaanza stage by stage, yanaanza kidogo kidogo. Sio tu moja kwa moja tunasema kwamba tutafikia sehemu fulani. Lazima kwanza uanze na kidogo. Unapoanza kidogo unazidi kupanda. Kwa basi na sisi ingawa hatupo kwenye nandi, hatupo kwenye stage mbaya sana kusema kwamba sisi hapana. Na sisi ambapo tumeanza, endapo serikali itaendelea kusapoti, na sisi tutafikia hatua tutafika, tutakuwa kama nchi nyingine katika suala zima la teknolojia. Na sisi utaona vitu, utaona uvumbuzi mbalimbali. Na sisi pengine unaweza kuona kwa baadaye kutakuwepo na hizi, na sisi tutakuwepo na wataalamu ambao wanajihusisha na mambo masomo mazima ya kuendesha hizi ndege ambazo zisizokuwa na rubani. Na sisi tutafikia huko. Kwa basi ni swala zima la sera, lakini pia na support ya serikali kama mkakati wa kuweza kusupport teknolojia. Ndio.
Hapo hapo kwa mitaala yetu ya vyuo vikuu inasadifu ushirika wa teknolojia?
Ndio.
Kwa mitaala yetu ya vyuo vikuu kwa kiasi inasadifu na kwa kiasi haisadifu. Chuo tunaamini chuo ni sehemu ambayo ndo tafiti nyingi zinafanywa. Yaani hata ukienda katika mataifa yaliyoendelea, tafiti nyingi zinafanywa vyuoni. Kwa mfano kuelekea siku ya wanawake duniani, unaweza kukuta chuo kinatoa nafasi kwa wanawake kufanya ubunifu mbalimbali. Mfano chuoni pale kuna program niliona inaendelea. Kwa Ilikuwa Ladies Connect, kulikuwa kipengele cha innovation. Kwa unaweza kukuta kama hivyo wakiwa wanafanya kama hivyo kuhamasisha watu kufanya uvumbuzi. Kwa unaweza kukuta tunakidhi kidogo hayo mabadiliko ya kiteknolojia, lakini kwa kiasi bado hatukidhi kwa sababu kuna vitu vingi hatuna, ni vifaa vingi vya kiteknolojia ambavyo vinatakiwa katika kufundishia bado hatuna. Mfano sisi bado hatuna klasi za online, bado hatuwezi kufanya klasi za online tofauti na nchi zingine ambazo zimeendelea. Wanafunzi sio lazima waende darasani, wanaweza kufanya class kupitia online, lakini pia wanaweza kufanya assignments wakakusanya online. Lakini si bado chuoni tunasema ni sehemu yenye teknolojia, lakini bado chuoni tunafanya kazi, unaitype, unaiprint, unapeleka hard copy kwa mwalimu. Unakuta mwanafunzi unamaliza hata huna skills za kutuma email kwa sababu hujawahi kumtumia mwalimu email, hujawahi kutuma kazi kwa mwalimu kupitia email ambayo ndio teknolojia. Kwa mitaala yetu nadhani miongozo inakuwepo kwamba tutumie. Sasa sijajua, yani sijui nini kinakuwa kinatokea, maana tunaambiwa mtakuwa mna submit kazi online, lakini muda mwingine ndio hivyo tuna submit physical nyingi kuliko kupitia online.
Online. Online. Labda
Kwa mitaala yetu bado naona haikizi, bado haisadifu yale mabadiliko ya teknolojia.
ndio. Labda pengine na mimi ni umenikumbusha kitu. Na mimi nakumbuka nilipokuwa ninafika first year, nilikutana na changamoto hiyo, maana nimetoka huko sijui, ndo wengi unakuta wengi wetu tuliotokea hasa mazingira ya vijijini, unakuta teknolojia ndio inakuja hasa kwenye suala zima la simu hizi, hizi simu kubwa tunazikuta huko chuoni. Kwa mfano yani kwa maisha ya chuo yani mimi yani mara nyingi ni lazima kwamba lazima uwe na simu kubwa ili mradi ku access, maana kuna material utazipata kule, kuna vitu ambavyo utadownload kule vinavyohusiana na masomo, kwa basi lazima. Kwa mimi kipindi kile nilikuwa sijui kabisa kwa experience kutumia hizi simu kubwa. Ndio siku ya kwanza nafika pale chuoni, nafikiri zilikuwa ni wiki za mwanzo, ikatolewa assignment ambayo ilikuwa ni kusanya through online, unaona. Kwa basi mimi kwa sababu nilikuwa sijui chochote, wenzangu walifanya kusanya, mimi sijui, kwa mtoto nimetokea kwenye mazingira ambayo ni ya vijijini, ambayo ndo mara ya kwanza kukutana na simu hizi ambazo ni simu kubwa. Kwa basi iliniwia vigumu kipindi kile nakumbuka, maana sikuweza kujua hata how, yani una submit aje, unaiandikaje kazi. Kwa basi ilikuwa ni changamoto kwangu ambayo nilitamani sana endapo na serikali iweze kufanya mabadiliko katika swala zima la watu kupata, ingawa ipo kule, niseme kwamba kwenye swala zima la sekondari inakuwepo masomo ya tehama yanakuwepo, lakini bado haikizi vigezo, yani haikizi vigezo ili mradi kumwandaa mtu aje apambane sasa na mabadiliko ya teknolojia katika hasa ngazi hii ya chuo kikuu ambayo teknolojia ndio inahitajika zaidi kwenye swala zima la masomo. Na maana ukifika chuo kikuu yani hauwezi ukaacha teknolojia, unaona. Kwa basi mimi naona yani bado mitaala yetu bado yani haijasupport sana swala zima la teknolojia. Unaona, bado sana, bado yani bado, ingawa kuna hizo juhudi na kama unavyosema kuna kuwepo na masomo ya tehama, kuna kuwepo na masomo ya kompyuta, kuna baadhi ya shule kule wanafundisha, lakini wenyewe na walimu wenyewe wanaofundisha sio qualified sana kusema kwamba watamwandaa mtu kwa ajili ya kuja kupambana na mabadiliko ya teknolojia kwa mazingira yetu ya chuo kikuu. Kwa basi mimi naona bado yani bado ingawa juhudi zinafanyika, lakini bado sana. Mimi ninachopendekeza juhudi zifanyike zaidi hasa chini. Naona mimi ningekuwa nimepata hii elimu huko kwa chini, isingenisumbua kwa mwaka wangu wa kwanza kuweza kukopi na haya mabadiliko ya teknolojia, ingekuwa ni rahisi kwa endapo nilikuwa nimeshapata elimu kule chini. Kwa basi mimi ninachoendelea kukiomba watu kwanza huku chini ndio wafundishwe kwanza haya mabadiliko waanze kuyapata huku chini, maana mtu anapozidi kukua kufikia level ya chuo kikuu atakuwa ni mtu ambaye kidogo anauelewa. Ndio maana tunakuwa tunalalamika sasa hivi watu wengi hasa niseme ni wote kwa wanaume na wakina dada, unakuta mtu amaposti vitu ambavyo havina yani katika maadili yetu haviko sawa. Unakuta ni kwa sababu yani mtu mwenyewe amekutana na teknolojia, kwa hiyo hajui sasa jinsi ya kukopi na mazingira, unakuta ile miemko tunaye hajui, lakini anafanya ndio hivyo. Kwa unakuta kuna changamoto nyingi. Kwa hiyo mimi ninachoonelea teknolojia hii mtu aanze kuipata akiwa mazingira ya chini primary, anapanda nao sekondari, akifika chuo kikuu inakuwa haitamsumbua sana kwa sababu anakuwa ameshapata knowledge hii.
Kuongezea hapo, nini kifanyike? Mimi naona ni ushirikishwaji wa wadau mbalimbali, sio tu wale wadau wa elimu, pia wadau kama hivyo Wadau wa haki za binadamu katika uandaaji na upitiaji wa ile mitaala ili kuhakikisha kwamba mitaala hii inakidhi mabadiliko ya kiteknolojia.
Ndiyo, ni kweli, lakini pia sio wadau tu na wala sio serikali, lakini pia ushirikishwaji uwepo hata kwa wananchi. Wananchi wenyewe, je, wananchi wanashirikishwa kwenye suala zima la teknolojia? Kwa mfano nimekumbuka ni linki, lakini pia kwenye suala zima la sheria sasa hivi kumekuwepo na hizi mahakama tunasema ni mahakama zinazotembea. Zimekuwepo ambazo zimezidi kufanyika, zinazidi kuendelea mikoa, baadhi ya mikoa. Lakini pia je, hizi je zita yani najaribu kulinki sasa hizi mahakama, je, zinawafikiaje wananchi? Naona wananchi wenyewe huku chini mtu ajui teknolojia yenyewe ina ikoje. Je, anaweza akaingia pale, anaweza aka present kesi yake akiwa nyumbani, in teknolojia ipo sawa. Je, yani how yani je ni kwa namna ipi sasa atakopi kulingana na hii teknolojia iliyopo ya kwamba sasa hivi tunataka tuache ya mambo ya kwenda mahakamani, kwenda hizi physical presentation mahakamani ku present case. Tunataka yani watu umekaa nyumbani kwako sehemu yote ile kwa muda fulani tunaleta hii mitambo ambayo ndio tunasema kwamba ni teknolojia yenyewe. Je, huyu mtu sasa yani elimu bado haijatolewa kwa kweli kwenye suala zima la hii. Kwa unakuta ni changamoto. Sasa mzee labda umemtoa kule kijijini, unaambiwa kwamba kutakuwepo na hii case presentation through online. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kwake. Je, inakuwaje? Kwa hiyo yani bado ni changamoto sana hata kwenye suala zima la teknolojia. Naona sio mahakamani tu, hata kuna maeneo mengi tu ambayo teknolojia bado ni changamoto kwa wananchi wenyewe. Kwa basi wananchi wenyewe wapewe elimu ili mradi waweze kusupport. Wananchi wakisupport na teknolojia itakuwa, naona. Kwa basi mie maoni yangu ni hayo pengine.
Pia kuongezea hapo kwenye nini kifanyike, yapo mambo mbalimbali ambayo yanatakiwa kufanyika. Kwanza, serikali yenyewe kukubali kuwekeza katika masuala ya kiteknolojia kwa kushirikiana na mataifa mbalimbali ambayo yameendelea kiteknolojia, kufanya hizo adaptations za technology ambazo tunaona zinaendana na maadili yetu, lakini pia kushirikiana na taasisi mbalimbali ambazo zinakuwa zinasimamia masuala ya kiteknolojia ili kuhakikisha kwamba masuala ya kiteknolojia yanakuwa yanatumika vizuri kwa walengwa, ikiwa ni wanafunzi labda shuleni au wa vyuo, lakini pia majumbani. Mfano sensa ya mwaka huu ni mfano halisi wa matumizi ya teknolojia ambayo ilifanyika kupitia kwa kutumia vishikwambi ambao walikuwa wanajaza taarifa moja kwa moja online, tofauti na zamani walikuwa wanatembea na vitabu vikubwa. Kwa hiyo serikali inafanya jitihada, lakini inahitaji jitihada zaidi. Lakini pia kwamba teknolojia inatakiwa iwekezwe zaidi kwa vijana wadogo, kwa sababu tunaona mzee wa sasa ni kijana wa jana. Kwa hiyo kama mzee wa sasa ni kijana wa jana, tunategemea kwamba vijana wa sasa ni wazee wa kesho, ambao kama watakuwa wanauelewa mzuri katika masuala ya teknolojia, wataenda kuitumia teknolojia. Mfano nchi kama Marekani, sasa ni taarifa tu mtu anajaza alipo, anajaza, hamna haja ya kuanza kuzunguka kwa nani, kwa hawa makarani wa masuala ya sensa. Lakini pia kuna taarifa mbalimbali, mfano hata kama unahitaji affidavit unaweza kuzipata online katika masuala ya kisheria. Mfano hapa LHRC wana Haki Kiganjani, ambayo Haki Kiganjani unaweza kupata huduma mbalimbali za kisheria huko. Kwa kama mzee kijana wa sasa ambaye ni mzee wa kesho atakuwa anaelewa kuhusiana na masuala haya, yatamsaidia yeye katika kuhakikisha kwamba anapata huduma mbalimbali za kiteknolojia ambazo zitakuwa zinatokana na mabadiliko ya teknolojia katika wakati huo husika. Kwa ni swala la serikali na wadau kushirikiana, lakini pia watu wenyewe kuendelea kuelimishwa kwamba kuna program fulani ambazo zinahitaji wabadilike, atoke katika nafasi aliyopo aende nafasi nyingine ili aweze kuzitumia. Kwa elimu iendelee kutolewa, serikali iendelee kuwekeza na wadau waendelee kutoa ushirikiano katika masuala ya mabadiliko ya kiteknolojia ili kuleta usawa wa matumizi ya kiteknolojia katika jinsia zote bila kubagua.
Na huu ndio mwisho wa mjadala wetu ambao ulikuwa ukihoji kwamba mwongozo wa mitaala ya kufundishia, je, inakidhi mabadiliko ya teknolojia? Mlikuwa na mimi mwongozaji wenu Mwanaisha Mungai Salim.
Pamoja na Alpoto George Saninga.
Pamoja na Ibrahim Charles Simon.
Asanteni sana, tunatakia heri ya siku ya mwanamke duniani.
Heri ya sikukuu ya mwanamke duniani.
Mwanamke duniani.
Duniani.